Tabora, karibu Toronto.
Na sisi tunafurahi tumepata mkono wake wa baraka. Kwa hivyo ni neema kwa mkoa, lakini ni neema na baraka kwa nchi yetu ya Tanzania.
Haya yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Daktari Batilda Burian mara baada ya kumpokea uwanja wa ndege wa Tabora kiongozi mkuu duniani wa dhehebu la Mabohora Daktari Saidina Mfadali Saifuddin aliyekuja kupumzika ndani ya vivutio vya Tabora.
Kwa historia na utamaduni, Wanyamwezi ni watu wakarimu. Naomba tuendelee na ukarimu wetu wa kupokea wageni, lakini vile vile tuwasaidie na wale wachache wachache wanatutia doa kwa maana vibaka nini, hatutegemee tuwaone. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa tutahakikisha kabisa tunasimamia na kuweka ulinzi imara ili watu wetu wakiondoka, wageni wakiondoka, warudi tena na tena na tena Tabora. Fedha zibaki Tabora, uchumi ukue Tabora. Hao waliokuja leo watalala hapa Tabora, hoteli zetu zitajaa, lakini vile vile maeneo yetu ya vyakula watu watakula, watu watakaohitaji huduma mbalimbali za usafiri watapata. Kwa hivyo ni neema na baraka kubwa sana, na ni faraja kwa kuwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli Mwenyezi Mungu kila wakati anazidi kuleta neema na baraka katika nchi.
Muktaza Adamji ni mwakilishi na msemaji wa jumuiya ya Mabohora nchini aliyeambatana na kiongozi kutafasiri lugha, anaeleza lengo la ziara hii mkoani Tabora.
Leo tumempokea shehe mkuu wa madhehebu ya Bohora hapa Tabora, amekuja kupumzika, anaunga mkono wa rais wetu ya Royal Tour kwamba watu wengi waje Tanzania kutembea Tanzania, kuangalia mila zetu na kuangalia watu ambao tunao ukarimu. Kwa hiyo shehe mkuu anafurahi kuja Tanzania sana na anawasalimu wa Tanzania kwa ujumla na tumwombee mapumziko mema.
Mkuu wa mkoa wa Tabora pamoja na kuwahakikishia wageni hawa kuwa ulinzi na usalama wao uko mikononi mwake, anaeleza furaha yake.
Kwa ujumla sisi tumepata heshima kubwa ya kumpokea kiongozi mkuu wa dhehebu la wa Bohora. Pamoja na mambo mengine amekuja kupumzika, lakini pia kwenda katika eneo lile la utalii wa uwindaji. Sisi tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Royal Tour ameweza kuifungua Tanzania na kufungua mikoa mmoja mmoja ikiwemo mkoa wetu wa Tabora.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi, 0758315641; Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, 0757404570; Mwanza, Nyegezi stendi, 0782459423; Dodoma, CBE 88 na 4 Ways, 0754770737; Morogoro, stendi ya Msamvu, ofisi namba 19, 0684255530; Kigoma, Mwanga Nguruka Gesti, 0620817027; Mpanda, stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18; na Tabora, stendi ya zamani nyuma ya NBC, 0712893193; Kiloleni gereji ya NBS, 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam.
Kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.